Mambo wapenzi, leo nataka kuonyesha jinsi nilivyotoka katika muonekano huu kuja kwenye muonekano huu kwa njia rahisi sana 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 sana. So keep on watching. Kupata muonekano huu nimetumia uzi wa Power Brazil, na nimetumia bunda moja tu. Kwa hiyo ninachoenda kukifanya hapa, naenda kukunjua uzi wangu kwa sababu najua uzi huu unakuwa mmoja. Hapa napima urefu wa nywele yangu nayotaka ifikie wapi. Nimeshapata, huu ndo urefu wa nywele yangu. Alafu sasa naenda kukata kwa sababu uzi huu unakuwa mmoja. Kwa hiyo naenda kukata kwa mkasi ili nipate vipande. Baada ya kukata sasa naenda kumwagia maji. Hii inasaidia sana kwa sababu hizi nywele ni tunaita synthetic hair, zinakuwa na vinyoleo nyoleo. Maji inasaidia kulaza vile vinyoleo, alafu napaka mafuta. Mafuta yanang'alisha nywele na mimi sipendi harufu ya nywele ikiwa mpya. Kwa hiyo mafuta pia yanaondoa ile uharufu wa nywele mpya. Alafu then naenda kuchana. Kuchana, ukikata hii nywele inakuwa kama imelingana. Ukichana unaichambua, alafu inakuwa inapishanisha kidogo. Hapo kama umeona nimeacha matoleo nyuma ya kichwa changu, pembeni na mbele ya kichwa changu, ili baadaye sasa baada ya kuclotch hizi nywele naweza nikabana kati, nikabana pembeni, utaona hapo baadaye. Kwa hiyo ninachoenda kukifanya, nimeacha toleo nyuma, alafu nakata hii nywele naenda kuisuka. Trust me, hauna haja ya kwamba eti ujue sana kusuka au kukata nywele vizuri, kwa sababu hapa kama unavyoona sijakata mstari ulionyooka wala kusuka mimi sio vizuri hivyo, siwezi kabisa kusuka, lakini tu uwe na nywele ambayo unaweza ukaicroche hiyo nywele na nywele ile ya kucroche ikakaa. Baada ya hapo naenda kuficha huo mkia kwa kucroche ndani ya nywele. Baada ya kucroche sasa naenda kuanza sasa kucroche ule mkia, naanza kucroche nywele zangu hizo za Brazil nilizozichambua na nimezichana vizuri. Na katika clutch unaweza kucroche hivyo tu mara moja, lakini mimi nimepitisha mara mbili hivyo ili zikae na ziwe, yani hata nikichana baadaye zisitoke. Hii sasa ni nywele ya pili. Nilichokifanya, nimesuka ile nywele ya kwanza, alafu nimekata ya pili sijasuka. Nimekata kipande cha tatu ndio hicho nasuka. Kwa hiyo nitakuwa nasuka, nakata nywele naacha, alafu inayofuata nasuka, inayofuata naacha, inayofuata nasuka. Na jumla ya nywele ambazo nilisuka kwa kichwa kizima ni 4. Kwa sababu hapo mbele ya mwisho kabisa sitaonyesha kwa sababu niona video itakuwa ndefu sana, lakini nilikuwa nasuka na clutch, alafu inayofuata naacha, inayofuata nasuka, inayofuata naacha. Na hiyo kwa sababu kwanza kujirahisisha kusuka, it's very hard kujisuka mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu simple.
Alafu pili, sikuwa nataka nywele zangu ziwe full sana. Kama utavyoona hapo mwishoni na ulivyoona mwanzoni, nywele zangu hazikuwa zimejaa sana. Kwa sababu hiyo, kwa sababu nilikuwa nasuka na kata naacha, nasuka na kata naacha. Kama iko kipande kinachofuata hapo sasa nitakikata kama hivyo, alafu nakiacha, nakichanganyisha na nywele ambazo nimeclotch nazifunga, alafu tena nakata kipande kinachofuata ndo nasuka. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, just watch the video naona utaelewa. So kama unaipenda video yangu na channel yangu, please subscribe. Usiondoke bila kuipa dole gumba hii video, kwa sababu ukiipa hii dole gumba unazidi kuifanya channel yangu ikue. Sitaki kuongea sana, nataka tu uone. I say nywele is very good hairstyle kwa sababu ni nyepesi na unaweza ukakaa nayo muda mrefu. Unaweza ukafunga vyovyote, utaona hapo mwishoni. So thank you.